Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kamishna wa Uhifadhi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA Mabula Nyanda ameeleza utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli la uanzishwaji wa mabucha ya wanyamapori, ambapo amesema mchakato wa uanzishwaji huo unaendelea na kwamba ndani ya wiki 2 zijazo Wizara ya Maliasili na Utalii itatoa taarifa na maelekezo ya namna ya uendeshaji wa biashara hiyo.
Maelekezo yanapotolewa huwa inabaki kazi inabaki na watendaji, na ili tuweze kufanikisha au kutekeleza maelekezo hayo, lazima kwanza tuyafanyie tathmini ya kitaalamu kuhakikisha kwamba zoezi la uanzishaji mabucha au kazi yoyote, maelekezo yote yaliyotolewa yanafanyika kwa ufanisi. Sasa sisi baada ya kupokea hayo maelekezo tulianza kuangalia kwanza ni hiyo kazi au mabucha yatafunguliwa wapi na utaratibu wa kuyaendesha utakuwaje na nani anahusika, hiyo nyama itakayouzwa kwenye hayo mabucha itatoka wapi na utaratibu wa kuipata utakuwaje, udhibiti wa biashara ya hiyo nyama utakuwaje. Ninapokuwa naongelea udhibiti, pia lazima uhakikishe kwamba kwa sababu hiyo nyama itakuwa inaliwa na binadamu, lazima uhakikishe kwamba hiyo nyama iko salama. Na hilo sisi pia hatulifanyi sisi tu, tuna liaise na taasisi nyingine za serikali, mfano Wizara ya Mifugo, kuhakikisha kwamba ile nyama ambayo tunaipata inakuwa salama. Lakini pia lazima tujitathmini sisi kwamba sisi tumejiandaa vipi kuhakikisha kwamba hiyo nyama ambayo itauzwa kwenye mabucha haitaongeza masuala ya ujangili au kuleta ujangili pia kwenye wanyama wetu. Kwa hiyo baada ya kuyafanya hayo, sasa tunakuja na miongozo au kanuni au taratibu ya namna ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tumekifanya, na niseme tu kwamba tumeshakamilisha, na huenda wiki hii au ijayo wizara itatamka sasa rasmi kwa kuhusiana na hiyo swala la mabucha.
Kamishna Nyanda ameeleza hayo Septemba 21 mwaka 2020 wakati wa kikao cha waandishi wa habari mkoani Morogoro chenye lengo la kueleza mafanikio, changamoto na utendaji kazi wa mamlaka hiyo.
Na wilaya za Kilombero nakuta zimeathirika sana kutokana na wanyama wakali waharibifu. Na hii inatokana na kwamba mfano wilaya ya Mvomero iko kwenye shoroba inayounganisha Mikumi na hifadhi ya Wami Mbiki. Kwa hiyo wanyama wanapokuwa wanatoka Mikumi kwenda Wami Mbiki au kwenda hifadhi ya Nyerere, unakuta wanapita kwenye zile njia ambazo walizoea kuzipita, ambapo tayari sasa hivi kuna makazi. Unakuta wanaathiri sana wananchi. Lakini pia wale wanyama wanapopita wanakuta wananchi pengine wamelima na wamelima mazao ambayo yanapendwa na wale wanyama, lakini pia wanayapata kwa urahisi wale wanyama, hawasumbuki kama wanavyokuwa porini. Kwa hiyo wakipata chakula ambacho wanakipenda wanabadilika, badala ya kurudi Mikumi wanaweka makazi hapo hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi badala ya kuhangaika sasa kuzuia au kufanya kazi zingine kule, inabidi tuhamie kijijini. Na unajua tembo anavyotembea kwa siku moja. Kwa hiyo mnaweza mkamkuta yuko kijiji hapa, mkamfukuza kwenye kile kijiji, akitoka baada ya dakika 10 unasikia kijiji kiko kilomita labda 20 au ngapi kimeathirika, mnakimbia tena huko. Na wakati mwingine huwezi ukapita njia anazopita tembo, wewe inabidi uzunguke na barabara na nini. Lakini kuna wilaya mfano za Itilima kule Maswa, zile ambazo zinapakana na Maswa Game Reserve, unakuta kwamba zimepakana kabisa, yani Mipaka ya makazi na hiyo pori la akiba ni barabara tu. Kwa hiyo na yenyewe unakuta kwamba tembo wanatoka kwenye pori la Maswa wanakwenda mpaka kijijini, unakuta wanakwenda kushambulia mazao ambayo yamehifadhiwa, kushambulia nyumba za watu. Lakini kuna wilaya, mfano wilaya za Bunda pia zinaathirika sana, ambayo inapakana na Serengeti pia huko. Kuna wilaya ya Tunduru na yenyewe inaathirika sana kutokana na wanyama wakali na waharibifu. Na wilaya ya Tunduru nadhani inapakana na pori letu la akiba la Selous. Lakini hayo madhara yanakuwa makubwa zaidi sana sana ni kutokana na mipango ya matumizi, kwamba aidha tunaweka kazi nyingine ambazo zinakinzana na uhifadhi kwenye maeneo ya wanyamapori. Madhara yake ni makubwa kwa pande zote. Kwa upande wa maisha ya binadamu ina dabu sasa hivi. Mfano kwa mwaka 2017 18 tulikuwa na watu kama 48 ambao walipoteza maisha, lakini kwenye mwaka 2018 19 imekwenda mpaka kwenye watu 96, na figa inakwenda hivyo hivyo. Kwenye mashamba pia, mashamba makubwa sana yanadhurika. Kwa hii changamoto ni kubwa, na sisi tu tunatoa wito kama tulivyosema kwamba serikali peke yake haiwezi kufanya hii kazi, lakini pia tunafanya jitihada pamoja na uwezo mdogo uliopo kuhakikisha kwamba kwanza tunashirikisha wananchi, lakini pia tunaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti hii hali. Na tumekwisha andaa huo mkakati, uko kwenye hatua za mwisho, nadhani muda si mrefu utazinduliwa. Na huo mkakati utakuwa ni pamoja na njia mbalimbali za kujikinga na hili tatizo, lakini pia utahusisha wadau mbalimbali, pia watahusu kwenye watafiti, NGO na wananchi kwa ujumla, pia watahusishwa katika hili swala la kudhibiti wanyama wakali na waharibifu.
Naye kaimu kamishna msaidizi mwandamizi mawasiliano kwa umma toka TAWA Twaha Twahib ameeleza pamoja na kuwepo kwa mafanikio na changamoto mbalimbali, pia amezungumzia swala la mtu mmoja kuuliwa na tembo eneo la Njilo kwenye msitu wa Masista mkoani Arusha, na baadaye tembo huyo kuuawa na kikosi dhidi ya ujangili, ambapo amesema bila kuuawa kwa tembo huyo angeweza kuleta madhara kwa wananchi.
Hii kumuua tembo inategemea na mazingira. Sisi kama TAWA tunathamini sana uhai wa binadamu kuliko wanyama. Hiyo labda niwaeleze kwa leo. Na yule tembo ameuawa kwa maana ya kwamba kwanza tulitoa taarifa. Serikali ya kijiji kule ilitoa taarifa kwamba jamani, kuna tembo katika ule msitu wa Masista, na taarifa zilienda kabisa maeneo mbalimbali kabla ya hilo tukio kwanza. Lakini wakati tunajipanga kushirikiana na wenzetu wa TAWIRI, ghafla wananchi walivamia maeneo mbalimbali kwenye ule msitu na kwanza kumfuatilia yule tembo, na yule kijana mmoja alienda mpaka na picha kamera simu yake mkononi kuanza kumpiga. Sasa katika tembo kawaida ukimsumbua sumbua madhara yake mnayafahamu. Kwa hiyo akafikia kumuua yule kijana, na sisi kwa sababu askari wetu walikuwa karibu na walifuatilia kitendo, wakasikia hiyo ilibidi wamuue yule tembo. Sababu wasingemuua yule tembo, huyu kijana sio mmoja angeuawa, labda zaidi ya watu 10 au 20 wangeuawa. Na mnafahamu tembo anapokupiga na mkono wake yule mkonga tu, akikanyaga tu umeshakufa sababu ya uzito wake. Tembo ana uzito zaidi ya tani 7. Sasa fikiria tani 7 iingie kwenye tumbo lako ukanyage, madhara yake ni yapi? Kwa hiyo mimi nitoe ushauri kwa watu ambao wanaandika, naomba tuheshimu taaluma za watu, za hao maafisa wa wanyamapori. Anachokuambia kitu naomba muelewe. Sababu kwenye mitandao ya kijamii mtu anakuja anaandika kwamba oh, huyu tembo mngemrudisha kule. Unamrudishaje wakati ameshaanza kuua? Ndio maana tukampiga yule nani tembo. Lakini sio kwamba oh tumekiuka haki za wanyama na nini. Hiyo tunafahamu sana na tunaelewa kwamba kuna umuhimu wa kuwatunza wanyama. Lakini sisi tunathamini kwamba binadamu maisha yake ni bora kuliko mnyama pori.